Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Al Amnu TV. Leo sawa na tarehe 26 za mwezi huu wa tatu, ikiwa sawa na tarehe 4 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, Al Amnu TV tupo katika kituo cha tamaduni za Kiislamu. Lengo likubwa ni wewe uendelee kunufaika na dini yako, ima kufaidika na dini yako kutokamana na kongamano ambalo limeandaliwa na Baraza la Maimamu litakalofanyika siku hii ya leo. Al Amnu TV tupo hapa ili wewe mpenzi wetu mtazamaji uweze kunufaika kile ambacho utakuwa ukikiona ukiwa nyumbani, basi uweze kukipata hapa. Karibuni sana, asanteni.
Al Amnu TV.
Matamanivu yake, akiyafanya yote hayo kwa kutarajia malipo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na inapoingia usiku anakesha akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, mwezi ambao Mwenyezi Mungu alifaradhisha somu yake akaufanya mwezi huyu watu wasome Qur'ani kwa wingi na kubali kwa moyo, nikitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake, aliyewaandalia wenye kufunga mlango katika pepo yake. Na pia ninaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminike maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kiumbe mtukufu ambaye ni mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu, na kuhusieni nami pia nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia pekee yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyo ndiyo wasia ambao Mwenyezi Mungu mtukufu aliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo huyo akatuhusia na sisi akisema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu, Mayahudi na Wakristo. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabaraka wa ta'ala, na kadhalika akatuhusia na sisi tuweze kumcha na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukweli wa kumcha ni kushukuru yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokupeni. Wa an yushkara fala yukfar, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu bila kumkufuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin, mcheni Allah tabarak wa ta'ala na muwe pamoja na wale ambao ni wa kweli. Unapotaka ibada yako ya ibada ya saumu isalimike, iwe na malipo yaliyokuwa mazuri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ni jukumu lako kuweza kujihimiza na yale ambayo yaliyokuwa mazuri katika ibada yako na kujiweka mbali na yale ambayo yatapelekea ibada yako kupungua. Kwa nini? Kwa malipo. Alaika an tahfadha siyamaka min munqisati ajri, ni jukumu lako kuihifadhi saumu yako na yale ambayo yatapelekea kupunguza malipo ya saumu yako. Wa mudhhibati thawabihi, na yale ambayo yatapelekea thawabu zake kuondoka. Unajifaa unaifanya ibada inakuwa haina malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale ambayo yatapelekea ibada yako Kheri zake kuondoka na baraka zake. Fa inna kathiran minan nasi yasumu anil muftirat, hakika watu wengi katika watu huwa wanajihimiza kuswaumu. Mashallah, ni jambo lililokuwa lizuri, lakini wanajihimiza na yale ambayo wakijiziwia na yale ambayo yanayoharibu nini swaumu, kama vile kula na kunywa, wala yubalu bifi'li alharam, lakini unakutana mtu hajali kufanya mambo ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala akiwa katika ibada yake ya nini, ya swaumu. Watukufu wa Islamu, bila shaka anayetaka malipo yaliyokuwa mazuri, asiyamu alladhi la yamna'uka min an-nadhari ila al-haram, saumu ambayo isiyokuziwia wewe kutazama haramu, macho yako kila wakati yakiwa anatazama haramu, katika mitandao unatazama mambo ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika saumu ambayo isiyokuziwia wewe kuzungumza uongo, kujiepusha na mambo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyakataza. Na ndio maana akasema Mtume, rehma na amani zimfikie, man lam yada' qawla zur, yule asiyeacha maneno ya uongo hali ya kuwa amefunga, wal amala bihi, na kutumia uongo katika ibada yake ya saumu, wal jahla, na mambo ya upuuzi, anaona kama ni mwezi wa upuuzi. Wal jahla falaysa lillahi hajatun an yadaa ta'amahu, falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, rawahu al-Bukhari. Atambue ya kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu ana haja ya yeye kuacha ibada yake, kuacha chakula chake, kuacha kinywaji chake. Mwenyezi Mungu ana haja naye, hafaidiki na saumu yake. Na ndio maana Mtume, rehma na amani zimfikia, akasema ruba saimin laysa min siyamihi illa aljuu wal atash, huenda mwenye kufunga asiambukii chochote, asifaidiki na saumu yake isipokuwa kushinda na kiwi na njaa. Na hapa akazungumza sahaba aliyekuwa mwema Mtume ambaye ni Jabir ibn Abdillah, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema idha sumta, utapofunga, falyasum sam'aka, masikio yako yashinde katika ibada ya saumu, yaziwe masikio yako kusikiliza haramu, masikio yako kusikiliza miziki na mambo ambayo hayamfurahishi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa basaraka, na vile vile macho yako yashinde katika ibada ya saumu. Walisanaka anil kadhibi wal haram, na vile vile ulimi wako ushinde katika ibada ya saumu, uuziwe ulimi wako kuzungumza maneno ya haramu, maneno ya uongo. Wa aktharu lkhataya ibni adama fi lisani, na makosa mengi ambayo mwanadamu anayachuma na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala ni kupitia nini? Ulimi wake. Waliyada anka adha alkhadim, na uwache utapokuwa umesaumu kumuudhi mtumishi wako, mfanyakazi wako, mme wako, mke wako, jamaa yako, ndugu yako, utapokuwa umesaumu. Wewe mwenye kutoa maneno mazuri kwa ndugu zako utapokuwa katika ibada yako hii ya saumu. Waliyakun alaika waqarun wa sakina, utapokuwa umesaumu, dada yangu, kaka yangu, jitahidi kuwa mpole na mtulivu. Kila mtu akikutazama anaona saumu imekupamba kwa tabia zilizokuwa nzuri. Wala taj'al yawma saumika wa yawma fitrika sawaa, wala usifanyi siku ambayo umefunga na siku ambayo haukufunga kuwa sawasawa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonyesha kuwa mtu anapokuwa katika ibada ya saumu anatakiwa kujiziwia na kuwa mvumilivu, asasa pale ambapo anapokosewa au mtu akaja kumtukana, inabidi awe mwenye subra. Wa in sabbahu ahadun au shatamahu, ikiwa mtu atamtukana au akaja kumshutumu na kumpa sifa ambazo hana nazo, falyaqul inni saimun, aseme kuwa mimi nimefanya nini? Nimefunga. Walhadithu rawahu shaykhani. Ikhwata aliman, ndugu zanguni katika imani, saumu ambayo isiyokuziwia wewe na kutukanana na kusema uongo na kugombana na kusengenya, Walam yamna'aka min fi'li alharam laysa bisiyam, na isiyokuziwia wewe kuzungumza uongo na mambo yote ya upuuzi, hiyo siyo saumu ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka kwako. Na ndio maana wakasema wanazuoni, la yatimu sauma illa bisiyami aljawarih, haiwezi katimia saumu ikawa yenye malipo mazuri yenye kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni ile saumu ambayo viungo vyako vyote vinashinda katika ibada ya saumu. Macho yako yana saumu, mikono yako ina saumu, kukaa unaandikiana na wanaume. Hivi kuna watu wana mawasiliano ya kumkosea Allah tabarak wa taala baada ya mwezi wa nini, wa Ramadhani. Inabidi mikono yako isaumu, macho yako yasaumu, na hii ndio saumu ambayo Allah tabarak wa taala anayoitaka kwetu sisi. Na pia wakasema wanazuoni, inna ahwana siyami tarku taami wa sharabi, hakika saumu nyepesi ambayo kila mtu anaiweza ni kujiziwia na kula na kunywa. Ikhwata imani, ndugu zanguni katika imani, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama siyamu min allahwi warrafathi, hakika saumu ya sawasawa na saumu ya kweli ni ile saumu ambayo mtu anajiziwia na mambo ya upuuzi na vitendo vichafu na maneno machafu. Ikhwata imani, ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawasimulia masahaba alipoletewa habari, inna fulanata taqumu al-laila wa tasumu an-nahar wa tasaddaqu wa taf'alu kadha wa kadha ghayra annaha tu'dhi jiranaha bilisaniha faqala sallallahu alayhi wasallam la khayra fiha hiya min ahli an-nar. Rawahu al-Bukhari fi adab al-mufrad. Analetewa ujumbe mzito Mtume, rehma na amani zimwende, alipoambiwa kuwa kuna mwanamama mashaallah, ni mcha Mungu, ni mwingi wa kusimama usiku, anakesha akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, anaamka mchana wake akiwa amefanya ibada saumu, akitaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwingi wa kujitolea katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya haya na haya katika mema. Akatajiwa sifa nyingi za huyo mwanamama, lakini tatizo lake ni limoja. Ni tatizo gani hilo alilolifanya? Sikiliza, alikuwa mwenye kutoa maneno machafu kwa kumuudhi jirani yake. Mwenye kujua alikuwa hajui kuishi na jirani yake kwa wema. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoletewa ujumbe kama huyo, alisema la khaira fiha, huyu mwanamama hana kheri hata moja. Hiya fi nar, ataingia katika moto wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na malengo ni kuonesha nini? Ni kuonesha kuwa alikuwa anafunga, lakini saumu yake haikumfaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuweze kuzipamba saumu zetu kwa matendo yaliyokuwa mengi mema, kadhalika tuziepushe saumu zetu na mambo ambayo yasiyompendeza Allah, yasiyomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuweze kuzitia saumu zetu manukato. Ndiyo pale ambapo unamkuta mwanamama labda ameingia kwa sioni, amekutana na mwenzake, wameanza kusalimiana. Baada ya kusalimiana, anamwambia mbona uko sokoni? Anakwambia ndiyo, nina harusi ya mtoto wa kaka yangu, kwa hiyo nimekuja mimi kuitafuta zawadi ambayo nitafanya nini, nitamzawadia. Amezunguruka katika soko na kwenda kuitafuta zawadi. Baada ya kuipata zawadi ile, ameichukua zawadi yake akaitafutia ambalaje nzuri, akaiambalia, kisha akapulizia na nini na manukato. Alipotaka kumzawadia mwanae ile zawadi, akaikumbatia katika nini, katika kifua chake. Hivi ndio gesi Muislamu anavyotakiwa kufunga saumu yake. Saumu yake ipendeze kwa matendo yaliyokuwa mazuri, maneno yaliyokuwa mazuri, asome Qur'ani kwa wingi, asimame usiku, kila linalowezekana la kheri aweze kulifanya. Fatuba liabdin sahha fihi siyamuhu, pongezi kwa mja ambaye saumu yake itakuwa ni safi. Wadaa almuhaimina bukratan wa asila, akawa mwenye kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala usiku na nini, usiku na mchana. Watukufu wa Islamu, akazungumza Mujahid rahimahullah, khaslatani man hafidhahuma, mambo mawili atakayeyachunga na kuyahifadhi, salima siyamuhu, saumu yake itasalimika na kupendeza na kuwa na malipo mengi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mambo gani hayo ambayo ukiyachunga ukiyahifadhi saumu yako itapendeza zaidi na kuwa na malipo mengi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Alkadhibu walghibatu, ni kujiziwia kutokana na uongo na kusengenya, Muislamu kujihimiza na kadhalika. Walikuwa maswahaba kama kisa anavyotusimulia Abu Huraira, annahu kana idha sama huwa wa ashabuhu jalasu fil masjid, alikuwa akifunga yeye pamoja na ndugu zake wanakaa msikitini. Walikuwa wenye kupenda kukaa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yahfadhuna siyamahum. Kwa nini wanaikaa katika nyumba hiyo ya Mwenyezi Mungu? Ndiyo katika vikao vya kheri watu wanajisogea, wanajisukuma ili wasikilize maneno ya ambayo yatawasogeza karibu na Allah, maneno ambayo yatawapelekea kuzipata radhi za nani? Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wanaikaa msikitini kwa ajili ya kuzihifadhi saumu zao na kuzilinda. Na pia akazungumza Abu Dharrin radhiyallahu anhu akasema, idha sumta fatahaffadh mastata'ta, utapokuwa umefunga basi jiziwie kiasi ambacho utachoweza, ichunge saumu yako kuipamba katika matendo yaliyokuwa mazuri. Pongezi na hongera kwa yule ambaye atakayehifadhi saumu yake kutokana na maasi, kutokana na vitendo vibaya, huyu ndo atakuwa na ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akrimu anfusakum wajtahidu fi ibadati rabbikum. Ikhwata al-iman, ndugu zanguni katika imani, zikirimuni nafsi zenu, kwa kuwa kufika ndani ya mwezi huyu ni kuchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa shahru siyami bilbarakat, tayari umeshawasili mwezi wa saumu na kheri zake na baraka zake. Fa akrim bihi min zairin huwa ati, basi tumkirimu mgeni huyu ambaye tayari ameshatujia kwa ibada nyingi ndani yake na kujiepusha na yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza. La'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tamma alkalamu wa rabbuna almahmudu wa lahu alfadlu waljudu wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Al Amnu TV.